Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuwaumiza roho wa Tanzania wengi, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa kile ambacho walikuwa wamekiwekea akilini ni kwamba wangeweza kuibuka na ushindi ama kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kaizer Chief, lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa timu ya soka ya Simba Sports Club, na siku ya jana tuliweza kuona waliweza kuposesi mpira kwa dakika nyingi, lakini madhaifu ya mabeki wa katikati Pascal Wawa na mchezaji Joash Onyango yaliweza kuwapatia mabao washambuliaji wa timu ya soka ya Kaizer Chief, ambapo tuliweza kushuhudia kwa upande wa safu ya ulinzi ya Simba Sports Club walikuwa ni wazembe katika kuruka mipira ya vichwa, ndipo walipopata adhabu ama hukumu kutoka kwa Kaizer Chief. Na ukiangalia katika mabao manne ya timu ya soka ya Kaizer Chief yalikuwa ni aina ya vichwa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni kwamba Simba Sports Club kwa upande wao, japokuwa walikuwa wamefungwa, lakini waliweza kucheza pira biriani kama ilivyo jadi yao na desturi yao. Lakini kwa upande mwingine, kwa sasa kinachosubiriwa ni Simba Sports Club kuja kufanya mapinduzi ya kibabe katika mechi ya marudiano tarehe 22 ya mwezi wa 5, yaani Jumamosi ijayo, na Simba wanahitajika kushinda bao 5-0 ili waweze hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu baada ya mchezo kumalizika kati ya Simba Sports Club na Kaizer Chief, baada ya Simba kukubali kufungwa bao 4-0, tofauti na matarajio ya watu wengi walivyokuwa wakifikiria, basi tumeweza kulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko zito kwa klabu ya Kaizer Chief, bila kusahau kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu katika miaka ya nyuma tuliweza kuishuhudia timu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kufanikiwa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo ulichezeka mwaka 1979. Ni miaka mingi kwa sasa imeweza kupita. Kwa upande mwingine, Simba waliweza kucheza na moja ya timu kubwa inayofahamika kwa jina la Mufulira Wanderers ya nchini Zambia, na katika mchezo huo tuliona mchezo wa kwanza timu ya soka ya Mufulira ya Wanderers ya nchini Zambia waliweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 katika dimba la hapa hapa nchini Tanzania. Lakini Simba waliweza kufanya comeback ya kibabe. Tukiongelea comeback ya kibabe, basi Simba wakiwa ugenini waliweza kuifunga Mufulira Wanderers bao 5-0. Ndiyo maana tumeweza kulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Afrika barani Afrika CAF limeweza kuwapa onyo kali timu ya soka ya Kaizer Chief, kwa sababu Simba ni wazee wa kufanya comeback kama hizo. Walifungwa 4 nyumbani kwao, lakini ugenini wakaenda kufanya mapinduzi. Lakini sasa Simba tunaona mechi ijao wao ndio watakao kuwa wenyeji wa mchezo, yani watakuwa wenyeji wakiwaita Kaizer Chief katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo huenda Simba wakafanya tena maajabu mengine, kwa sababu hii ni moja ya comeback kubwa ambayo iliwahi kufanywa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni Simba hao ndio waliofanya comeback katika mwaka 1979. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika limeweza kuandika hivi: biggest comeback in total CAF history, wakimaanisha kwamba hii ni moja ya historia kubwa ambayo ilifanywa na Simba Sports Club. Comeback yani kama timu kufungwa then ikaja ikachomoa kisha ikapata ushindi. Kwa hiyo wakauliza that record belong to Simba Sports Club. Hiyo rekodi inashikiliwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda tukaishuhudia Simba ikienda kufanya mapinduzi tena kwa mara nyingine. Sasa baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutoa takwimu hizo, unavyoambiwa kupitia kwa upande wa mmoja ya mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez, naye kwa upande wake Barbara ameweza kuzungumzia swala hili. Ameweza kusema hivi: mwaka 1979 tulifungwa nyumbani bao 4-0 na Mufulira Wanderers ya Zambia, alafu tukapindua kwao na ushindi wa 5-0. Kwa hiyo chochote kinawezekana, tusikate tamaa wana Msimbazi. Ni maneno mazito haya kutoka kwa Barbara Gonzalez akijaribu Kuwatia nguvu wachezaji wa Simba Sports Club. Moja ya mechi ambayo inasubiriwa kwa sasa ni hiyo siku ya Jumamosi ambapo Simba wanatarajiwa kufanya comeback ya kibabe, wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu yoyote, na kwa kweli Simba wana rekodi nzuri ndani ya dimba la Mkapa. Dondosha maoni yako. Je, Simba wataweza kuvunja rekodi ambayo waliiweka wenyewe ya kufungwa bao 4 kisha kuja kushinda bao 5? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.